Mtazamaji wa Power Media, hapa ni Kawe Beach na nipo na nahodha wa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia na mashabiki influencer wote nchi Kizinga pekee kutoka Kigoma ndio nahodha wao. Hii usinga havai kila mtu, anavaa mtu muhimu sana.
Kweli
We ni kiongozi, we ni Eli Capitano Kitaliano, Francesco Totti huko AS Roma ndio alikuwa anavaa hichi kitu na mambo kama hayo.
yeah. Kweli.
Mimi nataka tuzungumze kitu kimoja. Ulikuwa unamsikiza Kisugu hapa. Kisugu amechachamaa, Kisugu amelipukwa, Kisugu anatapika, Kisugu amemfika kupomoni, Kisugu hajiwezi tena, ameanza kusema nyinyi kuna kiongozi anaongoza vitu vile mplay, anasema ndugu yako huyu
Watu wanaofanya kwenye football katika nchi mnafanyaje? Mnayaona hizi
Kisugu
Kisugu analalamika sana.
klipu. Mimi nishatangulia kwa Mwenyezi Mungu, watu baadaye watakuja kusema Kisugu aliweke kusema huyu mzee.
umsikia na ubiri hapa.
Tunakwenda kubaya kwenye mpira kwenye nchi hii.
Kisugu ana complain, Yanga mna shida gani?
Yaani kweli.
Kisugu anaona kama kuna viongozi wako huku wako huku wanaongoza vilabu huku kushoto kulia, ni kama anaonyesha mkono kwenu hivi. Unafikiri Kisugu hapa anataka kusema nini, au unaweza kumuelekeza nini Kisugu ambacho labda akifahamu kuhusu football ya Tanzania tukielekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 1 mwezi Machi?
Shida nataka nimwambie ndugu yangu Kisugu, kaka yangu, moja kati ya mashabiki bora sana ambao mimi mwenyewe na appreciate ni pamoja na Kisugu. Moja kati ya mashabiki wenye misimamo mizuri, huwezi kumkuta akileta vurugu katika yani wale mashabiki ambao wanaweza kaleta taharuki kwenye timu. Ikitokea taharuki ya mashabiki, atakaa pembeni, atalinda busara zake, atailinda timu yake anayoipenda, huku akiamini ni migogoro ambayo itakuja baadaye kufanyaje, kumalizika. Nataka nimwambie kitu kimoja Kisugu. Ujio wa GSM, sababu malalamiko yake ni namna gani tajiri anaweza kamiliki baadhi ya timu kadhaa. Nataka nimwambie tu kwamba Kisugu, GSM ni tajiri ambaye amekuja kutufundisha kwenye mpira wetu. Amekuja kutufundisha nini? Namna ya uwekezaji, namna ambavyo unatakiwa kuwa, na sio yeye tu, mpaka viongozi wengine wote wanakuja kutufundisha mpira unatakiwa kuwa namna gani. Mfano, ukiangalia sisi timu yetu ya Yanga, mimi kuna kitu huwa nakipenda sana, namna ambavyo viongozi wote wa pamoja wanakuwa wako hivi kwenye timu. Tunacheza leo, tumekwenda Ruangwa kule Lindi, nilikuwepo kwenye msafara, lakini pale kwenye meza ya viongozi unaona rais wa Dar es Salaam Young Africans, makamu wake, vice, mkurugenzi, msemaji, bado tena na mzee Andrew Mtine, umeona huyu ni CEO wa klabu na wengine wengi viongozi wapo pale. Yaani ule ni msafara ambao unakwenda na timu popote ilipo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wachezaji kuna wakati wanakuwa kama watoto. Kuna wakati wanahitaji kukumbushwa kila wakati majukumu yao. Kuna wakati wanahitaji kuona mtu ambaye wanaweza pengine wakaleta hofu kwamba bosi yuko pale na ni bosi ambaye tunamheshimu zaidi. Umeelewa? Sasa ukiangalia upande wa Simba hivyo vitu hakuna. Anayekwenda na timu unaweza ukamkuta ni msemaji, unaweza ukamkuta labda Magoli. Hao ndio wanaokwenda na timu. Top wa timu ni nani? Bosi wa timu ni nani? Mara mwisho lini kumuona akiwa uwanjani akiwa anaifuatilia timu yake? Nani anawalipa mishahara wale wachezaji? Wanajua bosi yule pale. Hata migogoro iliyotokea sio kufukuzwa kambini, inaweza ikasababishwa na ukosefu wa viongozi bora ambao wanaweza kaenda kusimamia vizuri mpaka wachezaji wakahofu, wakalitengeneza nidhamu. Leo hii huwezi kumkuta mchezaji wa aina yoyote wa Yanga akawa na utovu wa nidhamu mbele ya viongozi, mbele ya Walter Harrison kama meneja. Lakini Sowah amefanya vitovu hivyo kwa sababu anaona muda wote wako na wale wale. Na ndio maana hata ukimsikia Jonathan Sowah anakuambia shida ipo kwa viongozi, meneja, sijui benchi la ufundi, sijui na nini, ndio anasema. Sasa hichi kinawafundisha nini? Ili jambo linakufundisha kwamba GSM amekuja kuinvest kwenye mpira. Ukiweka fedha kwenye mpira, matokeo yake utayapata. Wachezaji watapambana, watajituma kwa sababu wanajua muda wote wanapata fedha. Nikipambana katika mechi hii, bonus ni kubwa. Sasa wewe unakwenda kucheza mechi, lakini maybe hakuna chochote ambacho umekifanya, hakuna hata nini, hakuna nini ulichoahidi, umeelewa bwana? Hakuna hata ile, japokuwa ni kazi yao, lakini kuna ile motisha kwa wachezaji hujafanya. Leo hii unashangaa kumuona JKT anafungwa goli 5, ndio malalamiko yake haya, huku akiamini kwamba JKT amenunuliwa pengine maybe, lakini unaweza ukajiuliza kama unalalamika kuona JKT amefungwa goli 5, kwa nini na wewe ulifungwa goli 5? Na wewe tulikununua pengine labda. Nani tuliyemnunua kati ya JKT na Simba? Nani ambaye tulianza kumnunua? Kwa mimi naamini ni kitu sahihi yeye anatakiwa afanye Kisugu. Cha kwanza ni kuhakikisha anapaza sauti kama influencer ambaye ana influence kwenye timu, Anatakiwa kupaza sauti ni kiasi gani viongozi wanatakiwa kuacha shughuli zao pindi Simba inapocheza, waende wakaipambanie timu, aidha kwa kutengeneza morali, hamasa na vitu vingine, maybe kwenda kutengeneza hata nidhamu ya wachezaji kama ilivyokuwa Jonathan Sowah. Mimi naamini tangu amefika Simba hajawahi kukutana na bosi,
Mo Dewji.
naamini hivyo. Mara mwisho lini wewe kumuona Mo Dewji amekwenda kutazama mpira?
Sikumbuki, labda ni hata fainali ya kuja shirikisho eh?
Mara ya mwisho kama sikusahau ni Simba Day.
Simba Day. Yes, I think Simba Day ndio nilimuona.
Kwa nini unahusika kwenye Simba Day? Siku ya tamasha, siku ya sherehe nini? Ni wakati sasa wa wao kujifunza kwa viongozi wengine kama Harris, GSM sometimes huwa anakwenda. Tumeona mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie, alikuwepo pale Amani Zanzibar. Kwa hiyo hata wao wanatakiwa kuhakikisha wanafika pale ilipo timu na wao wafike kwa lengo la kutengeneza morali. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanatakiwa wajifunze, na mimi nakuahidi hii mechi inaenda kuwafundisha tena zaidi. Kila mechi inawafundisha.
Mechi ya dabi tarehe 1 mwezi wa 3 pale New Amaan Complex, Simba wanakwenda kufundishwa tena na Yanga.
Ya, tunaenda kuwafundisha.
Kwenye eneo gani? Uongozi, timu ama kwenye eneo la mashabiki?
Tunakwenda kuwafundisha kwenye maeneo haya. Jambo la kwanza ni kama nilivyosema, viongozi wajue thamani ya wachezaji, wajue namna ya kuwahandle wachezaji, wajue namna ya kuishi na wachezaji, kwa sababu tumeshasema mchezaji ni kama mtoto. Wewe unafahamu ukiwa na familia yako nyumbani, watoto, ukiwa unaamka alfajiri sana, maybe saa 10, unarudi saa 6 za usiku, saa 5, kuna siku utakuja kuitwa mjomba, alafu kumbe kuna baba anayeingia na wana watoto wanamtambua kwamba huyu ndo baba na midevu hiyo kama Uchebe Yanga, lakini kumbe wewe unaitwa mjomba. Sasa kuna wakati unatakiwa wewe unafika. Ipo siku hao wachezaji wa Simba watamuita Mo mjomba, niamini mimi. Tunakwenda katika gereza kuu la Guantanamo Bay.
Twende hapo sasa.
Furaha yangu ni kuona mashabiki wa Simba na wao wanaenda kuingia lock up katika gereza lile, wanakwenda kushuhudia hukumu itakayowakuta wachezaji wao, na wao wamehukumiwa. Natamani kuona wanayanga wengi tunarudi na furaha nyumbani. Wana Simba kila atakayekuwa amekanyaga katika gereza la Guantanamo abaki humo humo. Si vizuri kuwaacha wachezaji watumikie kifungu katika lile gereza, wewe shabiki uondoke. Natamani kuona baada ya mechi kumalizika, ule uwanja wa New Amaan ufungwe milango, watu wa Yanga tutoke, hata tukienda kutokea mlango wa Urusi kule, hawa watu wa Simba wabaki humo humo, wachezee kifungo chao mpaka itakapowalazimu kutoka ndo watoke.
Hii nembo ni unahodha na unahodha ni uongozi, na aliyemaliza kuzungumza ni Kizinga. Huyu ni nahodha wa mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki influencer nchi nzima, sio Dr. Mo, sio mzee wa Saluti, sio hata Kisugu alitoka kumjibia mambo yake. Wote wanamsikiliza huyu akisema neno moja ndio sheria. Mimi ni Isike Fred.
Na hapo hapo samahani kidogo, kabla ya kumalizia, umezungumzia namna nahodha, na nashukuru kwa namna ambavyo wamefanya mapokezi mazuri hao uliowataja wakiwemo kina Dr.
Nini tena?
Mohamed.
Mbona unakupiga manati tena?
Niliwashauri, hapana, niliwashauri, niliwahi kuzungumza kama itampendeza Murtaza Mangungu mwenyekiti awaite vijana ma influencers wa Simba wote wale wote ambao wana nguvu, akae nao chini awaeleze nini ambacho kinaendelea kwenye timu yake, kwa sababu amekuwa akitupiwa mizigo mingi sana. Kila kosa ni yeye, tatizo lolote ni yeye, inapopatikana ushindi yeye hahusiki, yeye anahusika kwenye matatizo pindi ambapo timu haifanyi vizuri. Awaite wale vijana wote, azungumze nao, awaambie shida ni nini, ili wapate sehemu ya yeye pengine kupata wafadhali. Nashukuru alilifanya hilo, aliwaita, alikaa nao chini, alizungumza nao. Ndio maana uliona mabadiliko kutoka wale watu waliokuwa wanampinga Mangungu wakaanza kuimba Mangungu wapepewe. Ile ni kazi ambayo ni ya ushauri wa kapteni. Unaweza ukaona waliokubali kiasi gani na wakaufanyia kazi. Na ndio maana unaona nimeanza kuzungumza na Kisugu ni nini viongozi wanatakiwa wafanye kwa lengo la kuhakikisha hao mashabiki, mimi nawaonea huruma sana. Tuko nao mara 6 mfululizo kwenye vilabu hivi, kuna watu wanakufa. Kwa hiyo kama watakaa chini wakaangalia ni wapi kwenye tatizo, wanaweza katupa challenge watu wa Yanga, maybe wakapata tasare kwenye mchezo huu au mchezo unaokuja. Hiyo ndio maana ya kapteni.
Shukrani sana, usiongeze neno taaribu bwana kiongozi. Kapteni kasema bwana, nyuma kamera sio kapteni, ni Sheubwabu Abu Ramadhani.